Kitabu chake cha Sharh Suduri anataja mambo manne. Jambo la kwanza kataja, anasema at-tahawunu bi amri salah, kuzembea jambo la swala. Mtu anayezembea na swala, anayezembea na swala za jamaa, anayezembea na swala kwa wakati wake, ni katika watu wanaochelewa au wanaochelea. Panahofiwa kwa wao watu hawa, umauti ukiwakuta watakufa hali ya kuwa wakiwa na suul khatima, kuna mwisho mbaya. Tahawun, hajasema tark, kasema at-tahawun, maana yake ni uzembeaji, yani kule kujisahaulisha ambako hakuna manufaa yoyote wala hakuna ulazimu wa hilo jambo unaotaka kulifanya hapo. Umauti kwa kukuta wewe hali ya kuwa ni mutahawin, mzembe tu. Na sisi sote tunafahamu kwamba alfarqu baina almuslimi walkafir fi tarki salati, tofauti iliyopo baina ya muislamu na kafir ipo kwenye kuacha swala. Na madhhabu ya Hanabila wanaona ya kwamba tariku sala, mwenye kuacha walau swala moja, fa innahum yuaddunahu kafira, wanamhesabu mtu huyu ni kafiri. Hanabila madhehebu yao ya kifiqhi, Hanabila hao wanamuhesabu yule ambaye ameiacha swala moja, imma amdan, kwa makusudi, wa imma tahawunan, kwa uzembe tu akaiacha. Wanasema mtu huyu ni kafir. Umauti ukamkuta katika hali hiyo, ukadondoka umauti kwenye wakati huo, maana yake kapata suul khatima huyu, kapata mwisho mbaya, mata kafiran, amekufa hali ya kuwa ni kafir. Hatozikwa katika makaburi ya Waislamu, hatooshwa, atatafutwa mahala tu akatupwe basi. Kuonyesha ya kwamba jambo la kuizembea swala ni kubwa sana. Bali Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema ya kwamba sisi masahaba hatujazoea wala hatujahesabu anna amran, kwamba jambo tarkuha kufu, tarkuha nifaqun, kuliacha mtu anaingia kwenye unafiki, mithlu sala, mfano wa swala. Masahaba walikuwa wanasema hivyo, Abdullah bin Umar, kwamba masahaba wote walikuwa na hesabu ya kwamba jambo ambalo mtu akiliacha anakuwa ni munafiki mkubwa wa itikadi, hawakuwa wanalihesabu isipokuwa jambo la swala. Jambo la swala peke yake walikuwa wakilihesabu wao, wakimwona fulani huyu haswali, fulani kaacha ibada hii, kaiacha swala hii, walikuwa hawahesabu mtu kuliacha jambo hilo ni munafiki isipokuwa jambo la swala. Amruha shadid, jambo lake ni zito sana, na ndiyo maana ujira wa swala umekuwa ni mkubwa sana, na malipo anayoyapata mtu anayechukua udhu, anayetembea kuja kuswali, anayekaa kusubiria swala, anayemaliza swala kufanya nyiradi, yuko ndani ya swala, ujira wake ni mwingi sana. Na ndio maana Mtume akatuambia katika Sahihaini, was-salatu baina salati mukaffiratun lima bainahun, saumu mpaka saumu, umra mpaka umra, na sala kwa swala, yani baina ya salatu dhuhuri mpaka baina ya salatu al-asri, hizi swala mbili ni mukaffiratun lima bainahun idha jitunibatil kabair, ni vitu vinavyofuta madhambi mtu akijiepusha na madhambi makubwa. Maana yake swala inamaliza makosa madogo madogo yote baina ya dhuhuri mpaka la asri, yale makosa aliyotenda hapa katikati, kwa swala ya alasiri utakayokuja kuileta inayafuta yote haya uliyotenda hapa. Bimaana ya kwamba kuliacha au kuiacha ibada hii kwa uzembe au kwa makusudi, lazima malipo yake yatakuwa ni mabaya kweli kweli. Na ndiyo maana katika mioto iliyopo mbele ya Allah subhana kuna moto Mahususi kwa ajili ya tariku swala. Ma salakakum fi saqar, kipi kimekupelekeni muingie katika moto wa Saqar? Ninyi kwa nini mmeingia kwenye moto wa Saqar? Kwa nini? Walisemaje? Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali sisi. Basi ndio wakaendeleza na nyudhuru zingine, walam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Lakini cha kwanza kabisa ni swala. Jalaluddin Suyuti anasema katika mambo ambayo mtu akiyazembea na umauti ukamkuta ana mwisho uliokuwa mbaya ni kadhia ya swala. At-tahawunu bis-salati, ni kuizembea swala, ima alfajiri ima alasiri au kadha kadha, swala swala. Na ndiyo maana kabisa mnaona walikuwepo watu wanaoitwa maubadi, yani ni watu wamekithirisha mno jambo la ibada ya swala na siyam na vinginevyo.